E bana, sisi kama Talent TV tumetazama jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha wa Yanga Nabi, kwamba inasemekana kwamba Kaizer Chief wameweza kumchukua na kwamba hatoweza kuwa kocha wa kikosi hicho kwa msimu wa 2023 2024. Lakini tukajaribu kutafuta ukweli juu ya taarifa hizo ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zina ukweli ndani yake? Tukaona hapana, ni lazima tutafute ukweli alafu tukusogezee taarifa ambazo zina ukweli ndani yake. Taarifa ni kwamba tu kwamba bado Nabi yupo kwenye timu ya Yanga, ni kwamba tu bado kuna mambo fulani fulani hivi hajakaa sawa. Lakini tukirudi kama siku mbili nyuma, kuna nukuu ambayo aliweza kuizungumza Nabi. Anasema ni kweli benchi zima la ufundi la Yanga likuwa na mkataba wa mwaka mmoja tu, huko yote ikiwa imetamatika jana baada ya msimu wa kimashindano ikiwa rasmi sasa wapo huru. Taarifa za uhakika ni kuwa viongozi wa Yanga walishawaita na kuwapa ofa zao za kusalia klabuni hapo, huku mpira upo kwa benchi hilo sasa kuamua kwa mujibu wa ofa zao na ofa za Yanga mezani. Yanga kwa mujibu wa taarifa ni kuwa endapo benchi litakuwa na mahitaji makubwa zaidi kuzidi ambacho kinaweza kupatikana, basi watawapa mkono wa kwaheri na Yanga kuanza upya. Kocha Nabi ana ofa zaidi ya mbili ikiwemo ya Afrika Kusini, huku kocha Kaze ana ofa kutoka Singida Big Stars, wakati huo kocha wa makipa Nenov Milton anatajwa kutaka kwenda huko kuwa kocha mkuu sehemu nyingine. Lakini kwa nini mwaka mmoja kwa makocha? Kupitia chanzo moja kimedai kuwa Yanga wanatazama zaidi gharama za kuvunja mikataba yao pale ambapo mambo yatapoenda mrama. Yanga wana ofa yao na wao wana ofa zao. Kinachosubiriwa ni kama watakutana hapo kati ili mambo yaweze kwenda sawa. Umeona sasa? Sasa lakini pia nikijaribu kupitia kwenye peji mbalimbali za michezo na burudani, naona taarifa zinaeleza kwamba tayari Nabi hatoweza kuihudumia Yanga msimu unaokuja. Kwa mfano, kuna moja kati ya waandishi anasema tupo hapa kuwathibitishia kwamba kocha Nabi hatokuwa sehemu ya benchi la ufundi la timu hiyo msimu ujao kutokana na kugoma kuongeza mkataba mpya baada ya ule wa awali kutamatika. Anasema inaelezwa Nabi ana ofa 4 mkononi na 2 kati ya hizo zinatoka SP timu moja kutoka huko Hispania ya kwao, lakini Tunis ya kwao, Tunisia, na moja ya Kaizer Chief, ambapo wapo serious katika kumhitaji kocha huyo kwa sasa kuliko timu yoyote. Kwa hiyo Kaizer Chief pia inahusishwa hivyo, na huyu mwandishi akamaliza kusema it's over, Nabi sio mwananchi tena. Lakini pia nikapita kwenye peji nyingine. Peji hii hapa inasema kocha mkuu Yanga Nabi ameagana rasmi na viongozi pamoja na wachezaji wa Yanga na muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa za Kaizer Chief. Zama za Yanga na Nabi zimefikia kikomo. Kutoka kwenye chanzo cha kuaminika, kocha Nabi ameagana rasmi na Yanga. Taarifa kutoka South Africa zinasema anaweza kutambulishwa muda wowote. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia peji za sports. Kwa hiyo niweze tu kukuambia kwamba hizi taarifa bado zina mkanganyiko, kwa sababu hata nikipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kocha huyo Nabi, sijaweza kuona posti yoyote akiwashukuru uongozi wa Yanga kwamba kwa muda wote ambao aliweza kuihudumia hapa. Lakini ujumbe wake wa mwisho ambao pia una siku mbili aliweza kusema tu alhamdulillah, proud and honored to have won this award for the second year in row, in addition to the president by my brother Adel. I dedicate this trophy to my entire technical bench as well as my players and managers, without whom all this would not have been possible. Asanteni sana. Akishukuru kwamba, akimaanisha kwamba anashukuru kwa tunzo ambayo ameipata mara ya pili mfululizo, Lakini pia amewashukuru wachezaji na timu nzima kwa sababu bila ya wao wasingeweza kufika hapo walipofika. Kwa hiyo aliweza kushinda tunzo ya kocha bora ligi kuu NBC 2022 2023. Kwa hiyo basi, ukweli wa taarifa hizi, endelea kukaa na sisi Talent TV, tutakuwa tunakujuza kile ambacho kinaendelea. Ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, fanya hivyo na mambo yote yatakuwa ni mazuri zaidi. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote vya hapa Talent TV. Kubwa zaidi ni kuhakikisha tunakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii na mambo yatakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Asante na